Ninapotumia supu nasikia inajenga mwili wangu na mifupa yangu inaongeza nguvu. Hiyo ndio kitu ya kwanza kinafanya nipende supu.
Kate kapilipili kidogo
Patia mama, mi sitaki pilipili.
hivyo namna hiyo.
Mi niko sawa.
Kapilipili ni kali.
Kanaingia vizuri.
Naelezwa kwamba kuna jamaa kwa jina Boni ni bingwa wa kuandaa supu na marondo. Nataka nizungumze na yeye nijue anavyoendeleza kazi yake. Na naelezwa kwamba kuingia jikoni lazima nihakikishe nimevalia kofia hii ili nihakikishe kwamba maneno nimeyapeleka inavyostahili. Kuja tuzungumze na Boni. Naelezwa kwamba alikuwa kwenye kichinjio na namuona ndio huyu ameshafika. Boni, vipi?
Vipi?
Habari yako?
Nzuri sana.
Aha, nimekuja.
Ndiyo. Umeja?
Makala ya Lishe Mitaani leo yako hapa.
Ndiyo kabisa. Karibuni sana.
Ningependa tu kuelewa kuhusiana na supu, kuhusiana na marondo. Ukishafika hapa unafanya nini kabla ya kufikia pale kwa supu?
Ukishafika hapa kwanza unajua unaiandaa sasa.
Aha.
Kuna vile iko na manyoya lazima kwanza unaichoma.
Ah. Inachukua dakika ngapi kichwa kimoja kuchomwa hapa?
Kichwa kimoja kuchoma. Moto ukiwa mkali, kitu dakika kama 30 hivi inaweza kuwa iko sawa.
Baada ya sasa kuchoma na kutoa yale.
Baada ya kuchoma kutoa yale manyoya, sasa itabidi sasa kwanza nimeipasua, pasue kwanza katikati kwa upande kwa upande, yani unaona?
Aha. Ah.
Ndio. Naiosha vizuri kabisa, lazima utaratibu. Alafu kuna vile inakuanga na ubongo. Ile ubongo tunahakikishanga tumeitoa juu ya
Unaitoa wakati unapoosha
hii wakati unapoosha, lazima unaitoa kwanza. Wakati unaosha unachunga pia ile mifupa yake, kuna vile inaweza kukata ukiwa yuko careful. Nakamua kwa mara ya mwisho
kuhakikisha kwamba imekuwa safi zaidi.
kabisa zaidi. Shamaliza sasa, unajua sasa tunaweka kule kwa supu. Inapata moto kama supu inachemuka, inaendelea kwa dakika 30, kichwa yako itakuwa imeiva.
Pia ile miguu tulitia huku ndani.
Pia ile miguu tulitia huku ndani kama vile vile kichwa. Kwa dakika unakaa unaangalia kama kichwa inaendelea kuiva sawa. Kuna vile usipokaa rada nayo inaweza chemuka upate imeishia yote kwa supu.
Na supu iko tayari?
Supu iko tayari. Kwanza unaichota, unajua kuna wale wanaitanga top layer. Wanataka top layer na kuna wenye wapendi top layer.
Unasema ni bone marrow.
Bone marrow soup.
Kwa hivyo nianze teketeke kuonja kitu.
Unahisiaje?
Ni tamu, ni tamu.
Kabisa.
Kuna utamu fulani.
Msichana wangu mmoja ni mjamzito. Kila siku napitia hapa nikumchukulia kikombe ama moja ya pili ya supu. Inajenga hata ule mtoto aliye kwa tumbo.